Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 27 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Akasema, sawa. Moko huyo anamwambia Farida, sawa, unaweza kwenda, lakini kumbuka kutekeleza haya niliyokuambia. Akasema, usijali, nitatekeleza. Kwa heri Adriano, tutaonana wakati mwingine. Kuwa makini na kutegemea. Farida aliondoka zake baada ya kuagana na Adriano, lakini kabla hajatoka ndani ya wigo wa makaburi yale, machale alimcheza. Punde si punde akaona watu wawili wakiingia ndani ya wigo ule, huku mbavuni wakiwa wamebeba mitutu ya bunduki. Farida akajificha nyuma ya kaburi ili watu wale wasimwone, ingawa yeye aliwaona mwanzo mwisho kupitia mwanga hafifu ulioletwa na mbalamwezi ambayo ilikuwa ikiangaza. Ni askari! E Mungu wangu, wamefata nini huku? Ina maana wameshajua Adriano yupo huku? Alijiuliza pasipo kupata majibu ya maswali ambayo alikuwa yamerindima kichwani mwake. Alitetemeka, hofu nayo ilimjaa pima. Wakati huo ngoma za masikio yake zilisikia mazungumzo waliokuwa wanazungumza watu wale ambao ni maaskari. Atakuwa anajua kila kitu, kwa hiyo mwisho wa siku lazima apewe dozi itakayomfanya aseme ukweli pasipo kumung'unya maneno. Farida akasikia bunduki inakokiwa. Punde askari mwingine alisema, hakika tena jukumu hili naona kabisa litamfaa Inspekta Chuma cha Pua. Anajua kutesa yule kiumbe. Yote hayo Farida aliyasikia. Alisikia namna ambavyo Inspekta Chuma anavyopigiwa upatu wa kumtesa yeye pindi atakapokamatwa. Jambo hilo lilimfanya awe makini kuhakikisha hanaswi na makamanda hao, kwa kuwa alijua fika utakuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wake endapo kama akiingia kwenye anga zao. Vile vile litakuwa balaa zito pindi Inspekta Chuma atakapopewa jukumu la kumhoji juu ya ukweli wanaotaka kuujua kutoka kwake. Sababu kubwa inayomfanya Farida kuhofia sana ni juu ya kile ambacho alimtendea Inspekta Chuma kule kwenye kumbi ile ya starehe, ambapo walikutana kwa lengo la kutaka kumwambia yote kuhusu utofauti wa muuaji yule na Andrew, kijana ambaye wanamdhania kuwa ndiye yeye muuaji. Yote shauri ya kwamba amefanana naye kwa 100%. Akasema hatimaye walimpita pale, wale askari wakampita pale pale karibu yake, hawakumuona. Hatua 5 za mtu mzima kutoka pale alipojificha Farida, alinyanyuka kutoka mafichoni, kisha akaendelea na safari yake ya kutafuta mlango wa kuta ya hapa makaburi yale ya Kisutu. Sasa aliukaribia, lakini kabla hajatoka, ghafla alipigwa mwanga wa tochi, kisha amri iliyomtaka asimame na anyoshe mikono yake juu ikagota kwenye ngoma ya masikio yake. Alitii. Alisimama kisha akanyosha mikono yake juu. Wakati huo huo makamanda wale wakaitana mmoja baada ya mwingine, akawasili lengo eneo la tukio pale. Dakika chache tu Farida alijikuta yuko kati kati ya umati wa askari hao ambao walikuwa wanamfuatilia kitambo tu tangu muda ule alioanza safari kutoka pale kwenye kumbi ile ya starehe. Basi akasikia askari mmoja anasema, mfungeni pingu. Amri ilitolewa na askari ambaye ndiye kiongozi wa msafara. Jina lake aliitwa Chacha Mziganza. Haraka haraka Farida akavishwa pingu, halafu akavutwa kimabavu kuelekea nje ambapo lipo karandinga lao, huku akitishwa kila aina ya vitisho ambavyo viliushtua swa moyo wake. Kwa hisia kali Farida alilalamika. Aliombwa aachiwe sambamba na kukana kuhusu tuhuma za kushirikiana na muuaji, lakini hakuna askari hata mmoja aliyesikiliza hitaji lake. Aliloambiwa yote hayo, akaendelea kujielezea mbele kwa mbele, akaambiwa utajieleza huko huko. Basi kwa kuwa mtu aliyekuwa anamuhitaji amepatikana, basi hawakuwa na budi kuondoka zao. Hakuna aliyebakia, kwani hata wale walinzi wanaohusika na sehemu hiyo ya lindo lao nao walisombwa pia. Akiwa chini ya ulinzi mkali, Farida alibaki kujiinamia. Aliwaza itakuwaje pindi atakapoingia kwenye anga za Inspekta Chuma. Lakini pia aliwaza ni vipi ataweza kuyatimiza yale ambayo Adriano alimtuma.
ambayo ni ya kuhakikisha anamlinda mpaka pale atakapokamilisha kazi yake. Vile vile kuhakikisha Andrew anakuwa salama kwa hali na mali, ili mwisho wa yote kijana huyo aufaidi utajiri waliouacha wazazi wao, utajiri ambao wapo watu watatu waliugawana kati kati kwa kati. Mzee Songombingo, Mzee Imasoni na Mzee Faruk. Hawa ndio wenye utajiri ambao leo hii Sokomoko yule Moko ameupambania kwa kutumia njia ndefu katika kuhakikisha anakuja kwenye himaya yake. Wakati Farida akiwa haelewi mustakabali wa hayo yanayomkabili, Kamanda Chacha sasa alifanya mawasiliano na Inspekta Chuma, ambapo alimwambia kuwa tayari wamemkamata. Chuma alisikika akiangua kicheko, alicheka sana. Alipohitimisha cheko lake akasema, nilimwambia mimi kuwa ujanja anaoufanya sisi tumeshauacha kwa maana umepitwa na wakati. Sasa basi ajiandae kupoteza baadhi ya viungo kwenye mwili wake. Ha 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 ha. Basi Kamanda Chacha alicheka pia baada ya kusikia mkwala wa Inspekta Chuma. Hakuwa na budi kukata simu, hali ya kuwa tayari kalandinga hilo lilikuwa likiingia kituoni. Watuhumiwa walishushwa kwa nguvu, waliwapiga mateke. Kila mmoja avue mkanda. Vua, vua viatu. Toeni simu, wekeni juu kwenye meza, alifoka Kamanda Chacha. Watubu hao walifanya hivyo kisha wakaingizwa selo, chumba chenye giza nene, harufu mbaya, huku sauti za mbu zikilanda huku na kule. Mtalala humo, kesho kila mmoja kwa wakati wake atasema ukweli tu chini ya Inspekta Chuma Chapua. Asiyemtambua atamtambua tu. Basi alisema inspekta mmoja, na kisha kufunga lango lile la selo kwa nguvu sana na kukazia kufuli zito rasmi iliyosubiriwa. Ni siku ya kesho tu ili Inspekta Chuma afanye kazi yake inayotakiwa, kwa kuwa yeye ndiye askari ambaye anaaminika kwa asilimia kubwa. Chuma Chapua anaonekana kwenye gari lake akirudi nyumbani. Aliendesha gari pole pole, hasa baada ya kuingia katika mitaa ile ambayo huishi. Hakuna asiyeitambua gari yake. Mwendo wa madaha akaelekea kwenye eneo lile maalum ambalo huwa analaza gari yake mtaani hapo. Hatimaye alifika, aliegesha gari yake na kisha kwenda katika eneo kwenye daftari ya kumbukumbu na malipo pale kwenye kulipia. Lakini kabla hajaondoka, kuna kitu alisahau kwenye gari lake. Upesi alirudi, alizama ndani ya gari. Ajabu, muda ukazidi kwenda, Inspekta Chuma hajatoka ndani ya gari. Mpaka walinzi walipitiwa na usingizi kwa nyakati tofauti tofauti, muda mfupi tu. Walijishangaa na wala hawakuamini macho yao, hata wasielewe kama inspekta alitoka au bado yupo ndani. Wanaona mbona hatuelewi, tumepitiwa usingizi hapa. Lakini sasa yule inspekta ametoka ndani ya gari lake au hajatoka? Basi palipopambazuka, kila mmoja aliendelea na mishe zake. Walinzi hao wanaolinda magari wakaenda kwenye mikakati mingine ya kutafuta shilingi. Upande wa pili, Kamanda Chacha alimpigia simu Inspekta Chuma, lakini simu yake ikaita bila kupokelewa. Alirudia mara mbili mfululizo, ila bado mambo yakawa ni yale yale. Simu ya Inspekta Chuma iliendelea kutokupokelewa. Jambo hilo lilimshtua sana Kamanda Chacha. Alijisonya tu mara kwa mara huku akijiuliza imekuwaje inspekta huyu asipokee simu, hali ya kuwa anajua kabisa tayari anajua fika kituoni kuna watuhumiwa muhimu mno wanaotakiwa kuhojiwa juu ya kuhusu mauaji ya yule muuaji yule anayetabasamu. Lakini pia wakati huo huo kuna walinzi wa makaburi hawa nao ndio watakaoelezea ni namna gani jamaa alifanikiwa kutoka salama kwenye jeneza ambalo alitiwa mwili wake, huku kila mmoja akijua fika huo ndio mwisho wake. Haya, Chuma yuko wapi mpaka asipokee simu? Kamanda Chacha akajiuliza, akanyanyua uso wake kutazama saa ya ukutani. Mishale ya saa ilionyesha muda ni saa 4 kasorobo. Chuma bado hajawasili. Hali ya wasiwasi ilimjaa moyoni mwake, moyo ukawa mzito, huku mara kwa mara akishtuka.
Akajishangaa na kujiuliza ni jambo gani labda ambalo linataka kutokea au limetokea. Kabla hajapata jawabu la hicho anachokifikiria, askari mwenzake ambaye alikuwa pembeni yake akamuuliza, Chacha, vipi unaumwa? Mbona upo tofauti na siku nyingine? Leo umepoa sana, yaani upo upo tu kama haupo hivi. Kamanda Chacha alimgeukia kamanda mwenzake kisha akajibu, ni kweli bwana. Tatizo nini? Ni vipi Inspekta Chuma mbona hajatokea mpaka muda huu? Hiki ndicho ambacho kinanipa mimi mawazo wase. Nimempigia namba zote, lakini simu yake inaita tu haipokelewi. Halafu moyo wangu mzito, nimegubikwa na wasiwasi, yaani na sweti kama hivi unavyoniona. Hii hali si shwari kwangu, unajua, nahisi kuna jambo ambalo sio jema juu ya Inspekta Chuma Chapua. Una maana gani? Kabla Kamanda Chacha hajamjibu kamanda huyo swali lake, mara ghafla runinga ambayo ilikuwa ukutani ndani ya ofisi hiyo ya kituo hicho cha polisi ilionyesha habari kwa ufupi iliyotokea hivi punde. Habari hiyo ilielezea juu ya kifo cha Inspekta Chuma Chapua, ambapo mwili wake umekutwa ndani ya gari lake huku ukiwa umeuliwa kikatili. Wakati taarifa hiyo inaendelea kusomwa, simu ya Inspekta Chacha ikaita. Namba aliyoiona ilikuwa ni ya Inspekta Chuma, mtu ambaye anatangazwa kuwa ameaga dunia. Sasa jamani, nini kinaendelea kutokea? Haya, akasema, katika hali isiyo ya kawaida Sinza, mtaa wa Chumvi Nyingi, jijini Dar es Salaam, mwili wa Inspekta Julio Masumbuko almaarufu kwa jina la Chuma Chapua umekutwa ndani ya gari lake huku ukiwa na umejeruhiwa vibaya mno. Taarifa tulizozipokea hivi punde kutoka kwa moja ya mashuhuda anaeleza kwamba Inspekta Chuma aliegesha gari lake eneo husika ambalo mara nyingi huwa akiegesha usafiri wake mahali hapo. Inspekta alikuja na gari lake. Nakumbuka ilikuwa ni mnamo wa saa 8 kasorobo hivi. Aliegesha gari halafu akaja kusaini kwenye daftari letu ambalo ni mahususi kwa kuandika jina la mwenye chombo chake na aina ya chombo, kama ni pikipiki, kama ni gari au bajaji, pia namba za simu, pia bila kusahau saini pale na gharama ya malipo. Basi alifanya yote hayo, ila kabla hajaondoka ni kama kuna kitu alisahau ndani ya gari lake. Basi hakuweza kuondoka, alirudi ndani ya gari. Hapo ndo hakutoka tena mpaka asubuhi, ambapo tulishtuka tulipoona damu ikivuja kwenye gari, ndipo tulipoamua kung'oa mlango. Tumekuta Inspekta Chuma amekufa, amekatwa ulimi, vile vile amejeruhiwa tumboni, alisema shuhuda huyo. Yote hayo Kamanda Chacha na kamanda mwenzake walikuwa wakiyashuhudia kupitia runinga iliyopo kwenye kuta ya ofisi yao. Ni yeye muuaji mwenye tabasamu, alisema Kamanda Chacha, na kisha kukata simu ambayo ilikuwa ikiita muda mrefu, huku namba ambayo ilikuwa ikimpigia ni namba ya Inspekta Chuma ambaye kwa sasa ni marehemu. Amekufa aina ya vifo ambavyo askari wenzake wamekufa. Chacha alienda mbali zaidi kuamua kuzima runinga hiyo kwa hasira, kisha akamtaka kamanda huyo ambaye alikuwa akizungumza naye mara moja waelekee sehemu ya tukio. Mwendo wa nusu saa walifika. Walivaa nguo za kiraia, waliotambua vyema ni wale askari waliokuta eneo la tukio, ambao hata hivyo nao wawili waambia mahali hapo mwili kwamba ulipelekwa wapi. Basi da, hata hivyo siamini kama eti leo hii Inspekta Chuma amekufa. Tena mbaya zaidi amekufa kifo cha kikatili. Kamanda Chacha kwa masikitiko makubwa alisema maneno hayo, ilionyesha bado moyoni mwake anayo maumivu makubwa. Kifo cha Inspekta Chuma kiliusononesha mno moyo wake, na ndiyo sababu ambayo inafanya kuweza kuzungumziwa mara kwa mara. Chuma huliwa na kutu mzee, kamanda mwingine alidakia. Hapo hapo kamanda huyo ambaye muda mwingi alikuwa kimya alifungua kinywa chake akahoji, una maana gani? Jibu jepesi tu, ina maana unaamini kuwa Chuma angekuwa miongoni mwa askari watakaokufa kifo cha namna hii? Huyu aliyefanya hivi ni yule yule muuaji wa siku zote. Hilo wala halina mjadala na halihitaji akili ya ziada kuweza kulitambua, alijibiwa.
Hofu ikazidi kuwatanda mioyoni mwao. Walipoa mithili ya maji ya mtungini. Kimya kikatanda kwa sekunde kadhaa, huku kila mmoja akifikiria jambo lake kivyake vyake. Wapo walioamini kuwa kuna kazi kubwa sana ya kumtafuta muuaji, lakini pia wapo waliohisi kwamba yumkini muuaji ukawa ni mzimu na si kwamba ni mwanadamu. Inspekta Chuma ni askari katili, uso wake mkavu, huku macho yake nayo yakiwa mekundu haswa, mara chache mno kuonyesha tabasamu. Roho mbaya, ukatili aliotunukiwa na Muumba ndio chanzo cha kuogopwa, nao askari wenzake pia wakaamini fika hakuna raia yeyote yule atakayeweza kukabiliana naye yule. Hicho kitendo cha kufa kwake, hakika hilo jambo likawa limewaacha kwenye mazingira ya sintofahamu. Pindi hali hiyo ikiwa imetanda, ghafla alikuja kamanda mwenzao ambaye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwasili eneo la tukio. Kamanda huyo kwa unyonge alisema, jamani, mwili wa Inspekta Julio Masumbuko unasafirishwa kuelekea mkoani Shinyanga kwa ajili ya mazishi. Hilo limepita, ila sasa tunatakiwa kufikiri hili lilipo mbele yetu pia. Kati yetu hakuna mtu ambaye aliwahi kuona mchango wa Inspekta Julio. Ameitendea haki kazi yake tena kwa moyo mkunjufu na kwa juhudi kubwa, mpaka umauti umemkuta amefia kwenye kazi. Lakini je, amekufa akiwa ametoka kwenye majukumu gani? Jibu linakuwa kwamba amekufa akiwa anapambana kumtafuta muuaji. Kwa hiyo wakati tunatafakari aliyoyatenda Inspekta Chuma, tusisahau kukumbuka kuwa kuna mtu hatari ananyemelea roho zetu. Kwa hivyo kila mtu ana jukumu la kuhakikisha kuwa muuaji anapatikana na kuuawa haraka sana iwezekanavyo. Walipiga saluti kwa heshima na taadhima, kisha wakarudi kwenye gari lao walilowasili nalo mahali hapo. Upande wa pili sasa, kwenye jumba la mzee Zongo, jopo la manesi lilionekana likipambania uhai wa kijana Andrew. Manesi hao walikuwa wakipishana pishana, kila mmoja alikuwa bize, yote hayo kuhakikisha hali ya Andrew inaimarika na kupona kabisa. Hatimaye Andrew anafumbua macho yake na kujikuta yupo sehemu nyingine tofauti kabisa na ile ambayo alikuwepo mwanzo. Nyuso za kwanza kuziona ni zile za wale manesi ambao wanaopambania uhai wake, walikuwa watano, ambapo nao mara baada ya kuona Andrew amefungua macho yake, nyuso zao zilijaa tabasamu bashasha, walipongezana huku wakionekana kutoamini kama mgonjwa wao amefungua macho. Ni jambo ambalo hawakuweza kuamini. Usiku mzima hawakulala, walikuwa wakichacharika kuirudisha hali ya kijana huyo matibabu ambayo yalifanyika kwa siri sana bila mkewe kujua wala Messi. Alichokitaka mzee Zongo ni kumfanya Andrew awe zawadi kwa binti yake siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake. Ah, akashangaa, niko wapi hapa? Andrew aliuliza huku akitazama kila sehemu ya chumba hicho. Lakini kabla hajajibiwa swali lake, mara ghafla mzee Zongo aliingia ndani ya chumba hicho kwa ajili ya kutaka kujua maendeleo ya mgonjwa wake aliyemteka, huku akiwaacha wakati mgumu madaktari hao wa hospitali ile sambamba ya maaskari ambao walikuwa wakimlinda huku akipatiwa matibabu. Uso wa mzee huyo ukaonyesha furaha baada ya kuona matumaini juu ya uzima wa Andrew. Alipiga makofi matatu na kisha kupongeza jitihada zao. Nao manesi hao walizidi kumjaza matumaini lukuki, wakathubutu kumpa muda kadhaa, hali yake Andrew itakuwa imezidi kuimarika kuliko hivi sasa anavyomuona. Wakati hayo yanajiri nyumbani kwa mzee huyo, upande wa pili sasa, hali isiyo ya kawaida inazuka ndani ya nyumba ile aishio Cecilia pamoja na dada yake ambaye anaitwa Edina. Si kawaida Cecilia kulala usingizi mpaka saa 5 asubuhi. Mara nyingi alfajiri tu mapema huamka na kisha hufanya usafi wa ndani ya nyumba yake ile kabla hajaenda kwenye majukumu yake ya kila siku. Lakini leo imekuwa hali tofauti. Leo mlango wa chumba chake ulifunguliwa kwa ndani, ishara ya kwamba binti huyo bado yumo chumbani hajaamka. Wasiwasi ukamjaa Edina, akahitaji kujua kitu gani kimemsibu mdogo wake. Jambo la kwanza kabisa alimpigia simu, lakini simu yake Cecilia haikupatikana.
Ilibidi arudie kutazama mlango wa chumba chake, akagundua kuwa umefungwa kwa ndani. Sasa akabisha hodi huku akimwita, lakini mlango haukufunguliwa wala Cecilia hakuitikia licha ya kuitwa mfululizo. Jambo hilo lilizidi kumchanganya Edina. Ndipo hapo alipoamua kwenda kuwaita majirani zake ili waweze kumfanikisha jambo la kuvunja mlango, kisha waingie ndani. Jamaa fulani hivyo wawili walifanikisha suala hilo la kuvunja mlango, ambapo walipovunja na kuingia ndani walimkuta Cecilia amelala kifudifudi huku akiwa amejifunika shuka, macho yake nayo yakiwatazama pasipo kupepesa macho. Moyo wake Edina ulilipuka, mapigo yake ya moyo yakaenda mbio mbio, nyuso yake nayo ikaonekana kama vile anakaribia kulia. Wale jamaa waliovunja mlango wakamsogelea Cecilia pale kitandani. Walipomchunguza vizuri, walikuta Cecilia si wa leo, roho yake imeacha mwili. Cecilia amekufa. Mwili wake haukuwa na majeraha yoyote yale wala alama yoyote ile iliyopelekea kifo chake. Ni utata bin utata. Binti huyo anakufa akiwa bado mbichi kabisa, anaondoka na urembo wake ambao Muumba alimtunukia. Lakini pia anakufa huku akiwa bado hajafaidi matunda ya elimu yake aliyoitafuta kwa muda mrefu sana. Kazi yake Mungu haina makosa. Kila mmoja aliyeingia ndani ya nyumba hiyo aliguswa mno na kifo cha Cecilia. Wengi hao wakashauri mwili wa binti huo ufanyiwe uchunguzi kwanza kabla ya mazishi. Pindi Edina anapokea wazo hilo, ghafla alipata kuona ujumbe alioandikwa kwenye karatasi. Ujumbe huo ulionekana kuandikwa na kalamu nyekundu. Kuna jambo gani? Inspekta Chuma amekufa, lakini pia Cecilia amekwenda na maji na yeye. Kwa nini? Nani aliyemuua? Tukutane episodi inayofuatia ili kujua ukweli wa mambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.